Gazeti la Nipashe, habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu na gazeti la Nipashe siku ya leo linaandika Kilango atoa ya moyoni, aibukia kanisani na kufananisha kutenguliwa kwake na mjamzito aliyejifungua mwanawe akafariki. Polisi wakubali yaishe mkataba wa Lugumi, mmiliki wa kampuni hiyo ajichimbia Morogoro. Raia Tanzania linaandika hujuma, mbunge apewa mgodi hifadhini. Haya, mzimu wa Kilango atikisa kamati, uchumi wa Tanzania hatarini. Zanzibar Leo linaandika mawaziri wasisitiza uwajibikaji, wakongwe wa acha nasaha maofisini, kipindupindu chaendelea kutesa. Majira linaandika bosi TANESCO aachiwa huru, mahakama yasema Mhando na wenzake hawana hatia, wakili wa TAKUKURU ang'aka alalamikia rushwa. Haya, Watanzania 71% hawapendi kazi. Huo ni utafiti huo. Wakopaji kodi, wakopaji kumradhi. Ulimini hakuna mfupa, mtazamaji wa Channel 10. Wakopaji kitanzini ni wale wanaotumia ardhi kama dhamana. Serikali yatishia kuzifuta ikibainika utapeli. Uongozi Machinga Complex wavunjwa. Haya, ujenzi duni ofisi ya makamu rais. Serikali yasimamisha malipo kwa wakandarasi. Wakala wa ujenzi hatarini kutumbuliwa jipu. Jambo Leo linaandika Watanzania 71% ni kula kulala, waishi bila kazi wakifanya starehe. Hapa yani picha hii inaendana na hiyo habari hapo juu. Hapa kuna jamaa wanapiga stori, wengine wanacheza bao, huyo mwingine sharobaro pale mkono mfukoni anapiga stori na simu, yani mradi tu kwenda na hii habari. Hii ni utafiti uliozinduliwa jana mwaka 2014-15 wa wale ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Mtanzania mapya ya Lugumi, ndivyo linavyoandika. Habari nyingine, Mhando wa TANESCO aachiwa huru. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lugumi haiponi. Bunge la komalia mkataba wa kampuni hiyo na polisi. Mhando mkewe waibwaga serikali. Hao wanaonekana. Haki elimu yatoa mambo matano. Habari Leo linaandika bunge la ita wadau kujadili sakata NSSF. CAG kukagua jengo la ofisi ya makamu rais. Habari kamili ukurasa wa pili. Watumishi hewa waongezeka Arusha. Daily News linaandika wakati mabalozi na watumishi wa serikali waliokuwa wakifanya kazi mbalimbali kwenye balozi za Tanzania nje ya nchi ambao mikataba yao imemalizika wakiwa wote wamerejeshwa nchini. Daily News inaripoti kuwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Japan Dr. Batilda Burian ndiye pekee yake amesalia nchini humo, lakini mchakato wa kumrejesha unaendelea. Pichani, picha hii kwa wataalamu wa picha wa Mascom wale inaitwa powerful picture kwa kimombo. Anaonekana hapo bwana mdogo huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mzambarauni Ukonga, Dar es Salaam, akiwa ameketi katikati ya barabara eneo la Banana kupinga kitendo cha mwenzao kugongwa na gari katika kivuko cha waendao kwa miguu almaarufu kama zebra ama punda milia hapo jana. Picha nyingine hapo juu wanaonekana wanafunzi wengine, kundi likiwa limejimwaga barabarani kushinikiza mamlaka kuweka tuta kudhibiti mwendo kasi katika eneo hilo. Haya, bodi ya Machinga Complex yafutwa, meneja afukuzwa. Magufuli atengua uteuzi wa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali TSN Nderumaki. Business Times, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za biashara na uchumi, inaandika katika kulinda maono ya uchumi, Rais John Pombe Magufuli anakabiliwa na mtihani mwingine. Huu ni baada ule kuanza kukusanya kodi sasa. Mtihani mwingine kwa mujibu wa gazeti la Business Times unasema ni kudhibiti mwenendo wa bidhaa katika mipaka ya kitaifa baina ya nchi.
hususan za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwamo uingizwaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi unaoathiri bidhaa za wazalendo katika soko la ushindani. Haya, pichani inaungana na hiyo habari hiyo. Rais JPM katikati katika picha pamoja na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kulia, hivi karibuni walikata utepe kuzindua rasmi matumizi ya daraja ya Rusumo na kituo kimoja cha ukaguzi katika mipaka baina nchi mbili hizo za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mipaka mipaka ndio inayosisitizwa hapo katika habari hiyo. The Guardian. The Guardian linaandika kwa mtindo wa kuuliza, kwa nini bandari ya Dar es Salaam inapoteza biashara? Hii ukiingia kwa ndani katika para ya kwanza inauliza inapoteza biashara katika bahari ya Hindi dhidi ya bandari hasimu ikiwemo ya Mombasa nchi jirani ya Kenya na Durban ya nchini Afrika Kusini. Kwa mujibu wa kamati ya bunge ya miundombinu, waagizaji na waingizaji wa bidhaa wanaikimbia bandari hiyo kutokana na utitiri wa kodi ikiwamo ya mizigo inayopita maarufu kwa kimombo kama transit. Lakini habari hii tumeisoma jana, mamlaka imekanusha kwamba mizigo ambayo inaitwa transit, yani inayopita tu katika bandari ya Dar es Salaam, haitozwi kodi. Haya, bosi wa zamani TANESCO na mkewe hawana hatia dhidi ya kesi iliyokuwa na wakabili ya rushwa. Michezo, naanza na gazeti la The Guardian. Ubutu wa washambuliaji wa mchefu wa kocha Yanga. Haya, Barnaba awakivutio katika hafla ya ubunifu. Juu pale kocha wa Mwadui Jamhuri Kihwelo akifuatilia mechi ya timu yake dhidi ya kocha dhidi ya Yanga katika ligi inayoendelea bara. Ilikuwa ni siku ya Jumatano hiyo, Mwadui walipigwa kimoko. Business Times si biashara tu na uchumi, lakini habari zake za michezo huwa zinaendana na biashara na uchumi. Sikia hii barua toka kwa mwalimu wa sauti. Hii ni maalum kwa ajili ya waimbaji wale. Inasema hivi, anaelezea maeneo matatu mabaya ya kufanyia mazoezi ya uimbaji ama uimbaji halisi. Ametaja ufukweni ambako wengi vijana wengi utasikia twende tukaimbe baharini, tukaimbe baharini. Sikiliza, hiyo ni moja katika maeneo mabaya. Lingine maeneo ya wazi. La tatu ni maeneo ya ndani kama vile studio, umeweka zile earphones zako, unaanza kuimba, unajisikia yani ni shida. Ukinunupata nakala hii, mtaalamu amechambua vizuri. Daily News. Timu vigogo za Dar es Salaam zinapendelewa. Yayo ni madai ya kocha Jamhuri Kihwelo wa timu ya Mwadui. Nape aamuru maeneo ya wazi kuachwa kwa ajili ya michezo. Taifa Stars kuikosa michuano ya COSAFA. Hii inafuatia kuchemsha katika michuano iliyopita na ndiyo sababu ya timu hiyo kuto kualikwa.